Wale wote ambao anauza zile jezi za kwetu, sababu tunawafahamu. Tukikutana nao humu ndani tutaongea na tuone namna gani ya kushirikiana. Cha kwanza hicho, kwa sababu uanze kwanza na sheria tu, na sheria tu. Nataka tuende tuongee nao. Lakini la pili, tulishakutana na sisi kama uongozi wa klabu ya Yanga huu mpya na waziri mwenye dhamana ya michezo, na moja ya eneo ambalo tulimwomba atusaidie ni hilo swala la kudhibiti nini matumizi hayo ya nembo holela, na alitoa mfano kwamba watalisimamia hilo kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali, nafikiri unazijua, kuna TRA na kuna polisi. Kwa hiyo tumeahidiwa, na sio sisi, tuna wale wenzetu, kwamba hilo lazima lisimame. Waziri mwenye dhamana angetaka masuala ya kuuza jezi kwenye miti kama vile siku za mechi, hilo lifutike. Yaani mtu akitaka kununua jezi anunue sehemu ambayo iko salama. Kwa hiyo hilo ni moja. Hili swala la kuwa attached na kampuni kubwa ya vifaa vya michezo, hiyo ndio inavyotakiwa iwe. Sisi tuna miezi miwili tu, lakini mpaka sasa tumeshaanza mazungumzo na kampuni ya Joma Sports ya Spain. Na mimi ilikuwa binafsi niende wiki 3 zilizopita, nilikuwa niende Spain kutembelea kile kiwanda na kuona, kufanya due diligence, kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa. Kwa hiyo walionyesha interest ya kufanya kazi na sisi na walikuja kuongea na klabu, na ilikuwa lazima mimi niende na pengine na ujumbe mmoja au wawili tukaangalie, tufanye due diligence na wale. Kwa hiyo hii mipango sasa kama itafanikiwa msimu ujao tutafanya vile. It's better kama unavyosema kujialign na kampuni halali na nzuri ya vifaa vya michezo, kwa sababu tukiangalia wao ile ni fan base, anza kuuza jezi kiasi gani na kwa muda gani. Kwa hiyo hiyo ndio direction. Nashukuru kwa hilo, kwa ushauri.